Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga wa Jimbo Kuu la Mbeya. Tunaye, sijui amejificha wapi baba askofu, atakuwa huko pembeni, yeye anapenda kuchanganya kwa watu. Simon Masondole wa jimbo la Bunda, na tunao manaibu askofu kadhaa waliokwisha fika, lakini basi tuungane tuwakaribishe wageni wetu. Hawa ni baadhi tu ya wageni wengi tulio nao. Tuna ugeni mkubwa kutoka Mbeya, kutoka Kayanga vile vile, kutoka Bunda. Tuna wageni wachache kutoka nje ya nchi ambao wameungana nasi. Wote hawa wanakuja kushirikiana nasi. Kumbe tuonyeshe upendo huo na furaha hiyo, na tukio hili la hija sasa tulifanye kwa ibada, utulivu na uchaji, ili basi kiwe kipindi cha sala. Nawatakia hija njema, maandamano mema. Mwenyezi Mungu atubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tumbuiza ili kusudi tuwasindikize.
Ndugu mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo hija ya miaka 125 kwa upande wa Jimbo Katoliki la Geita imeanza katika kisiwa cha Kome baada ya kuzinduliwa na Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala kwa sala maalum iliyofanyika katika viwanja hivi vya hapa Kabaganga shule ya msingi. Hili ni eneo mara tu baada ya kuvuka kutoka Nyakalilo na kuingia hapa katika kisiwa cha Kome.
Nasubiri mkae tafadhali, ndio tutaendelea.
Jubilei hii pia sisi ndio hitimisho la jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo duniani ambayo ilizinduliwa tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024.
Ukibaki umesimama, tutakusubiri mpaka ukae.
Na kwa upande wa Jimbo Katoliki la Geita leo ndiyo hitimisho la jubilei hii. Na sasa baada ya kusikiliza kipindi na mafundisho katika kituo cha kwanza, tunaenda katika kituo cha pili na hitimisho itakuwa parokiani ambapo jubilei itahitimishwa kwa kutabaruku kanisa la parokia ya Bikira Maria Msaada wa Daima Kome ambalo limekarabatiwa na kuwa jipya. Halafu kesho itakuwa ni misa ya kilele cha jubilei. Tufuatilie matangazo kutoka channel yetu ya Geita Catholic Diocese Online Television. Kumbuka mtazamaji, usiondoke bila kusubscribe, kulike na kucomment, kutoa maoni yako ili tuweze kuendelea kupata maoni yako na kufanya hili tukio la kuinjilishaji lilete baraka kubwa hapa duniani.
Bado nawasubiri wale wa nyuma kule mnaoongea, mnakula michapo huko.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kaa mahali ulipo.
Mafundisho yetu. Hivyo naomba sasa twende pamoja.
Basi mtazamaji wa chaneli yetu ya Geita Catholic Diocese Online Television, hapa sasa mahujaji wanafuatilia kipindi semina maalum ya kiroho kwa ajili ya kuwajenga katika
Tunaposema neno jubilei tunamaanisha nini? Neno jubilei chimbuko lake ni Biblia, sehemu tuliyosoma kitabu cha Walawi sura ya 25 kuanzia aya ya 8 mpaka ya 31. Lakini jubilei hasa ni nini?
inawajenga katika kuijua hii dhana ya jubilei, wakiendelea kufuatilia kipindi kwa kadiri ya ratiba yetu.
Neno jubilei chimbuko lake ni neno la Kiyahudi au Kiebrania linaitwa Yobel. Neno Yobel maana yake linamaanisha moja, pembe ya kondoo dume.
Watafuatilia vipindi mpaka 4, 5 hadi kufika makao makuu ya kituo hiki cha hija, parokia ya Bikira Maria Msaada wa Daima Kome.
Mbili, mlio unao. Hivyo unaposema jubilei, ukiongea na Waisraeli una Waisraeli waliambiwa watahesabu miaka 7 lakini 49. Mwaka wa 50 ni mwaka wa mapumziko, ndiyo jubilei. Na hivyo mwaka wa 50 utakapoanza, kuhani mkuu atapita akiwa na pembe la kondoo dume ambalo atapita sehemu moja kwenda nyingine, analipuliza jubilei. Ndio maana likaitwa Yobel, kuashiria kwamba tunaingia mwaka ule ambao ni mwaka mtakatifu. Manake miaka 6 umefanya kazi, ukifika mwaka wa 7 ule mwaka wanakula chakula walichokuwa wamejiandaa mwaka uliotangulia. Hivyo mwaka mzima hawalimi, hawafanyi kazi, kisha waanze tena kuilima. Mbili, kwao mwaka wa jubilei wa kufungua, kuachilia wafungwa. Miaka ile walikuwa wanakamata mateka, wakienda vitani wanakamata na wafungwa. Utakaa naye mfungwa miaka 6, ukifika mwaka wa 7 kwa vyovyote vile lazima umwachilie huru. Hivyo atapaswa kuachiwa huru aende. Lakini zaidi Ukisoma historia 1300 ambapo Baba Mtakatifu Bonifasi wa 8 alitangaza rasmi kwamba huu mwaka ni mwaka wa jubilei. Na mwaka wa jubilei inatakiwa tufanye nini? Katika mwaka wa jubilei Mama Kanisa anatuhimiza tufanye yafuatayo. Moja, kufanya hija, kwenda sehemu maalumu ambayo kanisa limeitenga kwa ajili ya kuchuma matakatifu na kujiweka karibu na Mungu, wa kusali zaidi. Tatu, ni mwaka wa kuomba msamaha, hasa kwa yale makosa makubwa tuliyomfanyia Mwenyezi Mungu na wenzetu. Ni mwaka wa kujipatanisha. Lakini sisi kama jimbo la Geita mwaka huu tunaadhimisha mambo makuu mawili. La kwanza ya miaka 2000 tangu Kristo ulivyoanza duniani, mbegu ya Injili ilivyoanza kwa kuzaliwa Kristo. Leo hii tuna miaka 2025. Hivyo tunaadhimisha hayo tukiunganika na Mama Kanisa ulimwenguni kote. Lakini sisi wana mwaka huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 125 tangu mbegu ya Injili ilipopandwa katika maeneo yetu. Na ndio maana tumekusanyika pamoja na kuja sasa maeneo haya ambapo mbegu hii ya Injili ndivyo ilipopandwa. Tuna Injili ya miaka 125. Lakini tunakuja kumwambia Mungu weza, kwa sababu ni wewe uliyetushika mkono. Tunazidi kumwomba Mungu aendelee kuwa nasi kizazi hiki na kizazi kijacho na kijacho, ili mbegu hii iendelee kuchanua na kuzaa matunda, si tu katika jimbo la Geita na sehemu nyingine. Kwa jubilei sasa kwenda kutembea au kukwea, lahe likimaanisha kwa miguu.
Twende na mimi nilikuwa nawaza wahi kwenda huko. Twendeni.
Hivyo hija linamaanisha kwenda kwa miguu. Kama ni kwenda kwa miguu, ni kwenda wapi?